Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Kwa majina naitwa Ramadhani Mtipa, katibu wa JAI mkoa wa Singida. Kwa heshima kubwa leo siku ya Jumamosi, ofisi ya JAI ilikuwa inawavisha watoto yatima, mabinti pamoja na vijana wa kiume. Lakini nini cha kusema? Kwa mafundisho ya kiimani, albiru la yubla wa dhambi la yunsa, wema hauozi na dhambi haisauliki. Kama tudinu tuda, unavyofanya nao utafanyiwa. Kwa hiyo tuwe na huruma. Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, kwa wadau mbalimbali, wawe na huruma na watoto mayatima na wajane. Lengo la kuelekea sikukuu ni kuhurumia makundi yafuatayo: kuwahurumia watoto mayatima, kuwahurumia wajane, kuwahurumia wagonjwa, kuwahurumia mahabusu na wafungwa. Ndio maana ya sikukuu, kusherehekea sikukuu. Isiwe sikukuu watu kusherekea majumbani mwao, ni kusherekea na wanyonge. Kama leo taasisi ya JAI kushirikiana na wadau mbalimbali wamefanya kuwavisha vijana watoto yatima, na inshallah panapo majaliwa siku ya sikukuu tutasherekea na wagonjwa pamoja na wafungwa kusherekea sikukuu kwa pamoja. Nitoe wito kwa wadau mbalimbali na waumini mbalimbali, tuwe na huruma kwa sekta hizi ambaye nimezisema, na Mungu atatufanyia wepesi kwa majambo yetu ya kila siku. Na niwapongeze sana waandishi wa habari ambao wanatoa habari zetu kwa makini, na tuombee dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika maisha yao, na endelee na waledi ambaye mnaendelea kufanya, hatuna la kuwalipa, na bila media hatuwezi kufanikiwa katika shughuli zetu. Kwa hiyo niwaombee sana na nyie, naombeni tunapoelekea sikukuu tuwe watulivu, tuwe na huruma, na sisi nayo tutahurumiwa siku moja. Kwa hiyo niseme nishukuru sana kwa wadau mbalimbali ambao wamejitolea kuwavisha hawa chini ya taasisi yetu ya JAI. Tuendelee na mashirikiano haya makubwa. Lakini taasisi ya JAI inawalisha wagonjwa asubuhi kila siku, na inafanya ziara magereza, na inawahurumia wagonjwa wa majumbani na wa mahospitalini. Kwa hiyo nitoe kila moja awe na huruma na wenzetu wote wenye mahitaji maalum. Hapa niko na kijana ambaye ana hitajio maalum, kijana mlemavu, lakini nitoe kuna mdau ambaye amesema ataileta baskeli kwa ajili ya kumsaidia baskeli yake. Mkurugenzi wetu wa kiwanda cha pamba ametoa oda ya kumnunulia baskeli kijana mwenye hitajio maalum huyu hapa, na leo amepewa kanzu na taasisi yetu ya JAI, na ni mdau wetu ambaye tunamlea mahitaji ya mashuleni tunawalea, na wengi ambao mmeona kwenye mtandao basi ni ambao wako chini ya taasisi yetu ya JAI. Nishukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana.